I want to admit that waziri tumejuana muda mrefu, pia Deputy President Kindiki na Mutula Kilonzo, sisi wote ni mawakili na tulianzana mbali sana. Na nimefurahi Mungu amembariki, amefika pahali amefika, lakini amefika hapo sababu alifanya upinzani mkali sana kwa hii nchi na akaondoa serikali iliyopita. Alikuwa mtu mkubwa sana leader of majority, akaondolewa na akaenda akafanya siasa. Kwa hivyo hata mimi naomba uniombee, hata mimi nifanye kama wewe, siku nyingine nikuwe waziri wa Interior. Niseme ya waziri, hapa kuna manyumba ya serikali, serikali kuu, na yako chini ya Interior kwa muda mrefu. Ni vile sasa policy si clear, 262 units ambazo zinafaa kuwa zikitumiwa na hawa maofisa wa serikali, lakini hazijafanywa. Wakati nilikuwa mbunge nisukuma sana, nikaambiwa wakati house project zitakuja, hiyo ndio itapewa priority. Naomba waziri uharmonize hiyo kitu. Hawa wafanyikazi wa serikali waishi kwa hawa manyumba yao. Sasa hiyo manyumba yakuwa bado, na najua utayaona leo na unajua, na wakora wengi ambao wanaiba hii town wanajificha kwa hiyo manyumba. Kwa hivyo hiyo ndio tunataka ipewe priority number one. Mambo ingine ya house ambayo inaendelea, waziri, na wewe ni wakili na wanaelewa hizi vitu. Safety finally comes back to your ministry. Na kuna safety issues mahali kuwili. Thwake Dam is a security installation, first and foremost. Thwake Dam is a security installation. The moment something goes wrong with the Thwake Dam and it kills people, it will come to your ministry. Your officers are the ones who are going to be deployed to do all the first aid and to rescue. And therefore, ndio naomba, sababu imechelewa, na wakati nilete swali mbunge, waziri alisema hata yeye kama engineer ikizidi kuchelewa chelewa itakuwa na issues ya safety. Kwa hivyo hiyo ujue iko chini yako, iko hapa Makueni, ni pesa nyingi ya serikali na bado tunalipa contractor ambaye sasa hafanyi kazi. Safety ya hii nyumba hapa, MP wa area amesema hii house project inafanywa hapa kulingana na ile sheria tumepea waziri wa manyumba kutoka Senate. The building code is supposed to be implemented by the counties. So the issue of safety must be settled by the county and the engineers of the county, who for now have no access to make sure this building is strong. Shida imeingia tu wakati juzi vijana wameandamana hapa, na nataka kusema ya kwamba hiyo nyumba kama hatutafanya kitu sasa kama viongozi, na ni vizuri umefika hapa leo, basi itakuwa ya kubomoa kama ile ya Mombasa, na hakuna haja tuharibu pesa ya serikali, na sisi tuko hapa na sisi ni viongozi na tunaelewa scientifically huwezi fanya ile inafanyika pale. I am very sure hiyo utafuata, na mimi bado nitafuatisha maswali Senate, ndio waziri ambaye anahusika hakuja kujibu. Jambo lingine, mambo ya wizi hapa. Umesikia wizi ya mifugo ni nyingi, umesikia wizi ya motorbike, na hawa watu wanakuja hapa wanaua vijana sana, wale wanapatikana usiku wakiendesha motorbike. Umesema ya kwamba chief anajua kila mtu wako area na anapata habari, na hata pia wananchi ni waombe, ukiona mtu haeleweki kwa area ni vizuri kuambia chief, na yeye chief atuambie na security system ijue. Maanake kuendesha motorbike kutoka hapa mpaka mpaka yetu na Tanzania ni kilomita over 100, na bado hiyo inaibiwa hapa, inaenda over 100 kilomita undetected, inavuka mpaka, na ule mtu amepatikana nayo ameuawa, na tuko naye hapa, tunaomboleza hapa, tunapanga mazishi na hakuna mtu anashtakiwa. Kwa hivyo hiyo naomba tuiangalie tena, tuhakikishe ya kwamba from security kuna communication. Mtu akiiba hapa Wote kabla hajafika mahali mbali akielekea Tanzania amekamatwa na ukweli umefanyika. Na hii pia inafanyika hata wananchi wakihusika. Maanake ukificha information kwa chief, ufiche information kwa police, haitawezekana. Jambo ya mwisho, kumekuwa na vandalism na umesikia maneno ya vandalism. Na vandalism ikifanyika, kuna moja imefanyika juzi Emali, vitu ya kaunti ya maji ikaibiwa, wananchi wakapiga ripoti polisi. Kupiga ripoti polisi, kukakuwa kuna negotiation na wale mashahidi ni kama wanatishiwa, wakaambia polisi, tunapigia governor, tunapigia senator. Nikapata habari mara moja. Sasa hiyo mtu amepelekwa kotini hii Monday, Na hiyo vandalism ya mali ya serikali hata huko Thwake Dam ilifanyika, chuma ikang'olewa wakati sasa kumekuwa na delay, na sasa hiyo chuma iking'olewa ina compromise safety ya hiyo dam. Kwa hivyo security ni kitu muhimu sana kwa maendeleo yoyote. Tumefurahi umekuja. Hii initiative umeanzisha kwa kila county itakusaidia sana. Kule bunge nimekuuliza maswali kadhaa mengi, sasa nimeona ukiendelea hivi hautakuwa na maswali kule mbunge, utakuwa umemaliza na wananchi na hii public participation, na utakuwa waziri namba moja kama sasa vile huko. I grade you as number 1. Asanteni sana.
Asante sana, Mheshimiwa Senator. Ningependa kutambua uwepo wa